Yeah, what's up watu wangu? Melifla Talk manze inaendelea, the series inaendelea. So leo nataka tuongelee story moja ambayo wasee, kama wewe ni msanii unataka kwenda shoot, kufanya ngoma yako, kushoot ngoma yako video safi, yani umejipanga nini ni nini, uta approach a nice video director nini, vipi utaweza kucreate kitu yenye ita how do you prepare, that's the point yani. Juu nimekuwa na occurrences yani tunaenda shoot, we go out there na tunafanya kitu, lakini manzee wasanii wanaangusha na shoot ni yao, so unaenda ukuwa more prepared than the artist. So this is what I have to encourage you to do. One, prior, first of all, budget. Different directors wanakuanga na their own way of budgeting and mode of payment, installments, cash and stuff. First of all, meet the client, your director's budget. Now meet as agreed. Hiyo kitu inaweza kuchomea uende shoot aseme hatoi kamera kama hujalipa. So first, budget. Ikwe tu uko unajua if I'm shooting a video, this is how much I must for, this is how much I need for logistics, this is how much I need for watu wa timu yangu mbogi, kama ngoma una shoot na kirindi. So budget yako tu ikwe. Manze, hiyo kitu ni muhimu, panga tu budget kwanza. Because bila hiyo shoot ita happen. Bila pesa shoot haita happen. Hiyo nayo sikuchochi. You know you can do a low budget video than you promise too much but you not deliver. Hata ili useme mimi nafanya budget, this is my budget and you and your director work with it, than useme this much then you are not able to deliver. Secondly, venue. If the agreement is you as the artist are supposed to look for the venue, make sure hiyo venue ushapata, usha confirm, ushaongea na wenye hiyo place, everything is set. If the agreement with the director, wewe ndio ulikuwa ufanye video props like marangi, maua kama inatumika, lighting and stuff, if you are the one who was to do that, make sure it's done prior. Si hiyo siku director kuja na kamera ndio unaanza kushikanisha mavitu. No. Set yani, unda set prior like some 6 hours earlier, so that kama si vitu za kuharibika, matawi and stuff obvious, but do your thing earlier. By the time director na come on set anakuta kila kitu iko, yeye ni kazi yake ni kushoot. It will give him more time to be creative and bring more ideas to your video, so it will work on your benefit. Kumpatia hiyo time ya kukua umejipanga na yeye akuje tu akijua chenye ana shoot, itampatia time ya kukua creative, because in the creative industry lazima mafikira yako iko ina learn. Si ati una shoot hivi unaambiwa hii haiko chill, utakuta video inatoka tu ikikaa haikai. So second thing you're supposed to work on ni set na kukua prepared with time on the set. Are you together? The other thing is about dress code. You know, kila video iko na dress code yake. Kama ilikuwa genge tu umeamua kila mtu kuja na booty short, manze ikue hivyo, si mmoja amevaa booty short mwingine kamisi. Kama ni if that was the thing, mupange. Kama as in you just tell your team manze nataka mvae hivi, si mkuje shoot lakini watu hawako ready. Kama there is the main character, kadem maybe kanaimba, kama ni kuact in the video, prepare them mentally, everything, tell them I want you to be dressed like this. If possible, also hire people to dress you people. As in, ili video itokee na hiyo, you know, itokee. Because shooting is one thing, chenye kinashutiwa it's another thing. Unaweza tuita shoot alafu kitu yenye umeleta hapo manze hakuna, tunashoot tu upepo. So prepare your people, dress code yani. If this is the dress code, let them maintain to that. Kama ni hiyo siku, kama unaweza waambie waende kinyozi nini, kama ni shoot ya usafi nini, kama ni shoot ya kuparara pia waambie waparare. Mtu asikuje kwa video ulisema video anafaa waonyeshe yao uchochore, alafu mtu akuja na watch expensive. I think try to make your team be in character, your dancers, everybody involved, your actors in the character of your vixens and everyone in the character of that music video. It will give you so much, it will give so much, a lot of, you know, In depth in the viewer will feel satisfied. There will be so much connection between the audio and the video when everything is met, from dress code to arrangements. And that will be from you as an artist, that most probably, but at times mnaweza agree na director ikuwe ndiye anagharamia, but ndiye anashughulika, but of course ukigharamia. So apart from dressing, the next thing is attitude. Attitude is everything. Be in the best attitude. Shoot ni kukomandiwa daily. Yo, toka, fanya hivi, do this, yo, yo, more lights on him, do this, show expressions, do, you see, be in the right attitude for the shoot. Enda ukijua unaenda shoot na ngoma ni yako. Even your team, dancers, vixen, let them be in the right attitude of the shoot. Matters a lot. Au sio? The next thing of course ni kama video iko, give the director after shoot, give director enough time to edit, usimpressure. Because the editing manzi hapo ndio za kazi actually iko. Ukiweza kumwambia nataka ngoma yangu kesho na ameshoot leo, buda utapata, lakini utapata chenye ulikuwa una expect. So give your director enough time to go do editing as agreed, usianze kumpressure. In case of collections, be at least as in usiende kumpressure pia kumwambia I want this, this was not done this. Try to converse. And by that, after that video, the best thing is to market. The next thing is marketing. Huwezi shoot kitu kali udrop YouTube expect ipate views. Kuma kazi. If you want your brand to grow, scream, even if it means kupanda juu ya mti. Scream, make it. Brand yourself as scream, as in mimi naitwa hivi, this is my work, go YouTube, check, subscribe, watch, share. Sawa. That's my advice from Melifla to you people on video shoots and preparations. More topics tomorrow. And if you want to share something, if you want to ask questions, and if you want, comment section, make use of it. Kama unataka pia kusema kitu yenye unataka niongelelee pia, thanks to wherever is coming to my DMs pale WhatsApp, tuna converse manze, nashukuru sana. I feel I'm doing something. The few people who are watching this manze, I respect you, and tuendelee kusukuma, kuenlighten each other, tufunzane, tuambiane ukweli, tusichochane. Have a good day, nice time. To the next video. Bye. Don't forget to share.